Ni waase wananchi wenye tabia ama wenye tabia ya kutupa taka eneo la makaburi. Kuanzia sasa, atakayekutwa anatupa taka kwenye eneo la makaburi, basi adhabu kwa mujibu wa sheria ya jiji, adhabu yake itaanzia 50,000 mpaka 300,000 kutegemea na uzito wa kosa alilolifanya. Lakini hatutachelea mtu anayechafua tumuache bila kumwadhibu. Kwa hiyo mwananchi yeyote anayesikia na anayeniona aachane na uchafuzi wa mazingira eneo la makaburi, na si eneo la makaburi tu, hata makazi yetu yawe safi kwa mujibu wa kanuni na miongozo. Unatakiwa kwenye makazi yetu mita 5 mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, nyumba yako au makazi yako uyafanyie usafi wa kila siku. Eneo makazi yetu yawe safi, na kisha kuwa makazi yetu ni safi, hata eneo letu hili la jamii ambayo tunazika yatakuwa safi, kwa sababu tayari kuna vikundi vinavyofanya usafi na kukusanya uchafu na kuenda kuutupa kwenye dampo kuu Chidaya. Kuna maeneo ya kupumzishia ambayo wanapeleka kwenye mabaketi na kisha jiji wanakuja wanachukua kuyapeleka kwenye dampo kuu. Kwa hiyo ninawaomba ndugu wananchi na wakazi wote tuwe wasafi mazingira yetu.
Anazungumzia wanaotupa taka makaburini, kwa kweli sio kitendo kizuri. Uchafuzi wa mazingira na wanaofanya uhalifu mbalimbali katika makaburi pia sio kitendo kizuri. Kuchukua hatua kuwakamata na kupigwa faini. Kwa sasa hivi kitendo.
Au kuhusu haya matakataka, kwa vile anatupa sisi hatuyaoni wala mwenyekiti hawaoni, wanatupa wengine usiku, nakuta tu ameshatupa. Sasa hapa mfanye serikali kuchunguza, fanye kwa nani kulinda, kuangalia ambaye anayetupa. Hapa hatujamgundua ambaye anatupa, wanatupa ovyo ovyo tu. Mfanye serikali fanye ulinzi, watafute walinzi wa kuangalia ambaye wanatupa.
Kwa mimi naona kwa kweli sio vizuri kwa kubeba taka kuja kuwatupia ndugu zetu, kwa sababu wale nao ni binadamu kama sisi. Kwa nini tuwanyanyase? Au kwa sababu wamelala ndio maana tunawaonea? Lakini tunatumia makosa kwa ubinadamu, tunatumia makosa kwa sababu tunawatupia taka, tunawaongezea adhabu kwamba nyinyi mmekaa chini mmenyamaza, sisi tunaongeza adhabu yenu ya kuwawekea mataka. Lazima makaburi yaheshimiwe, lazima makaburi yasafishwe, lazima makaburi yajulikane kwamba hapa napo waliolala walikuwa binadamu kama sisi.